Shukuru Mungu aliniokoa katika ulevi uliokuwa umekithiri,
Ulevi
ulikuwa umepitiliza.
uliokuwa umepitiliza.
Ndio.
Unaupimaje ulevi uliopitiliza au unaujuaje?
Yaani ni ulevi ambao nilikuwa pasipo kunywa pombe siwezi kufanya kitu chochote.
Pasipo huwezi kufanya kitu chochote.
Kunywa pombe. Ndio.
Unamaanisha nini unaposema huwezi kufanya kitu chochote pasipo kunywa pombe?
Yaani nilikuwa nikiamka asubuhi naamkia kwenye pombe.
Aha. Unaamkia kwenye pombe.
Ndio.
Asubuhi ukiamka unaamka
Asubuhi kabla sijafanya kitu chochote naamka kwanza na pombe.
chai kabla ulikuwa ukunywi chai tena.
Chai hapana, sikunywa. Hapana.
Chai ni pombe.
Chai ilikuwa ni pombe.
Kwa hiyo siku ikitokea hujanywa pombe ilikuwa inakuwaje?
Siku ilikuwa sijanywa pombe nilikuwa najisikia vibaya, nakuwa kama mgonjwa kabisa na ndio.
Unakuwa kama mgonjwa. Unajisikiaje mwili wako ulikuwa unausikia siku ambayo hujanywa pombe?
Siku ambayo sijanywa pombe nilikuwa kama mgonjwa, yani muda wote nakuwa sina amani, nakuwa kama ninaumwa kabisa.
Ni kama unaumwa siku hiyo. Ukishakunywa
Nikishakunywa ndio najiona niko sawa.
hapo unaweza ukafanya chochote.
Ndio.
Labda kwa unywaji wako ulikuwaje? Kwa siku ulikuwa unaweza ukanywa pombe kiasi gani?
Nilikuwa nakunywa pombe nyingi sana.
Na usisahau kuzungumza na watu wajue kwamba pia wewe ulikuwa ndo mwenye Kivulini Grocery, ulikuwa unauza Kivulini Grocery pale.
Ndio.
Waambie kwamba hii Kivulini imebadilika kuwa Kivulini kanisani, lakini aliyekuwa mwanzoni ilikuwa inajulikana kama Kivulini Grocery. Kwa hiyo ilikuwa ni grocery na yeye ndiye alikuwa muuzaji. Kwa hiyo alikuwa anajiuzia kuliko hata anavyouzia wateja. Ulikuwa unaweza kukaa kwa muda gani bila kula lakini unakunywa?
Nilikuwa naweza kukaa siku 3 na kuendelea pasipo kula chakula.
Siku 3 bila kula chakula, ila kunywa unakunywa.
Na kuendelea. Ndio. Kunywa na kunywa muda wote.
Kwa hiyo hata usipokula lakini unywe.
Kunywa na kunywa.
Okay. Kwa muda gani umekuwa na hiyo hali na ulikuwa na hiyo hali kwa muda gani tuseme kabla Yesu hajafungua?
Nilikuwa na miaka kama 3 4.
Miaka 3 4.
Ndio.
Na tangu umefunguliwa kutoka katika hiyo hali ni muda gani sasa?
Sasa hivi nina miezi 11.
Miezi 11.
Ndio.
Ukisema miezi 11 inawezekana ni michache kwa watu wanaosikiliza. Wewe ulikuwa unaweza kukaa kwa muda gani bila kunywa? Yaani ukijitahidi.
Nikijitahidi ni siku moja tu unaweza kukaa pasipo kunywa pombe.
Unakaa?
Siku moja.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ndio nitakunywa pombe, nitalipiza mpaka na zile siku ambazo sikutumia.
utalipiza siku ambazo hujanywa. Okay.
Ndio.
Kwa maana yake uwezekano wa kukaa zaidi ya siku moja bila kunywa ulikuwa haupo.
Kwa huko.
Kwa hiyo kama inafika miezi 11 bila shaka hili sio swali, huu ni muujiza.
Amen.
Yesu amefanya.
Ndio.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Unaambia nini ambao wanasikiliza na wanahangaika na ulevi, hawezi kufanya chochote mpaka wanywe?
Ninaambia kwa Yesu hakuna linaloshindikana.
Weka maiki vizuri.
Kwa Yesu hakuna linaloshindikana.
Kwa Yesu, we unataka kutuambia wewe ulipona tu kwa maombi tu?
Hakuna linaloshindikana. Niliamua kuchukua hatua na kumkabidhi Yesu maisha yangu, ndipo maisha yangu yalipobadilika.
Okay. Uliamua kuokoka na ukaruhusu Yesu akutoe kwenye hiyo shida.
Amen.
Miezi 10?
11 sasa imefika.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya Joakim. Amen. Mungu.